Sisi na wao tumeishi kwa uungwana kabisa kwa zaidi ya miaka 85. Hamjawahi kutufanyia jambo lolote baya, hatujawahi kuwafanyia jambo lolote baya. Iweje leo mtake kuondoka kimya kimya mtukimbie? Sisi hatutaki nyie mbadilishe maamuzi yenu, ila ombi letu, kwa sababu sisi ni ndugu, tupate moja ya kuagana, moja ya kiungwana, moja ya kijirani, na hiyo mechi tunaomba ipigwe Bunju. Kama uwanja bado una majani, sisi Yanga tutakuja kufyeka, tutakuja na viti vyetu cheze mechi pale ya kuagana sisi na nyie. Haiwezekani tuishi vizuri miaka 85, leo sijui mkumbe na pepo gani mtaki kukimbia. Tutapiga mechi pale, mechi ikiisha, sisi ndio wafalme wa parade, tutafanya pia parade la kuwasindikiza. Kama mnaenda Zambia, mnaenda Burundi, mnaenda Kongo, tutawasindikiza kwa magari, matarumbeta, nenda mwana kwenda ukafie mbele. Msiondoke kimya kimya. Na huko pia tutawapeleka.
Wito kwa mashabiki wa Yanga wa kaskazini, wa mikoa ya kaskazini.
Kaskazi, mbona mwaye kunikatisha masimango yangu? Yaani ghafla
Kwani hali wazee waliwasikiliza wana hoja?
Wale kwanza sio wazee ndugu yangu. Wale sio wazee. Hamjawaangalia vizuri. Ukiwatazama vizuri wale ni vijana wa makamu ambao wamezeeshwa na timu mbovu. Ni vijana wa makamu hivi wamezeeshwa na timu mbovu, wala hawajafia kwenye uzee.
So Gen Z wale.
Ni vijana wadogo wadogo tu ambao timu wanaoshabikia ndio imewazeesha. Sasa bahati mbaya wameanza kuonekana kwenye kama wazee hivi, lakini sio wazee. Walioongea yote sisi tuliochukua ni kile tu kwamba jamani, msikimbie kabla hatujaagana. Tafadhali sana. Tafadhali, tafadhali sana. Sisi tuko tayari tupige moja ya kuagana, tuje tuicheze Bunju pale. Refari mtachagua nyie. Kama mtamtoa mjumbe wa bodi achezeshe sawa, kama atakuwa mwenyekiti wa bodi sawa, kama atakuwa huyo rais wa timu sawa, sisi yoyote yule, ili mradi ujamaa wetu ufike mwisho vizuri. Hasira za nini tutaka kukimbiana wakati timu mlisajili wenyewe? Tulikuwa tunawaambia mkamna tuna sisi wabaya, timu mmesajili wenyewe. Leo tena nataka mkimbie jamani, kimya kimya? Hapana. Na waandishi pazeni sauti, ipigwe moja ya mwisho. Goodbye.
Bosi analiliwa sana GSM.
Nilimuuliza swali, naomba anijibu.
Yes, bwana, tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Coastal Union Arusha. Arusha patakuwa na mambo makubwa mawili. Patakuwa pana mechi na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans, ukiangalia ratiba sasa hivi ni ratiba back to back, inahitaji tuisupport sana timu yetu kupata matokeo mazuri. Hivyo tusafiri, kwamba tutakuwa na nafasi ya kusafiri, twendeni Arusha kwenye mchezo huo. Mashabiki wa Arusha, kanda ya kule pia kaskazini, tuje kwa wingi Sheikh Amri Abeid tuishangilie timu yetu. Jambo la pili, tumeshakamilisha pia tawi letu la Yangtze Arusha, tutafanya pia uzinduzi pale. Kwa hiyo waandishi, tumie fursa hii kuwaambia wahini Arusha tarehe 25. Yangtze tuligawa kwa mikoa, Arusha tayari ushafika wanachama 100, tutakwenda kuzindua tawi pale. Kwa hiyo ni shughuli ambayo tutaifanya Arusha pia.
Baada ya mechi ya leo inapeleka nafasi ya pili alama 18. Ile
Mimi msimamo sitauangalia mpaka nitakapocheza na Singida Black Stars. Ndo nitautazama msimamo. Yaani sitautazama mpaka siku nitakapocheza na Singida Black Stars. Ndo nitautazama msimamo. Msimamo unafananaje? Kwa sasa hivi hapana.
Ali malalamiko kwa bosi yamekuwa mengi.
Bosi gani?
Ghalib Said Mohamed.
Wanalalamika nini?
Wazee wanasema kwamba haiwezekani yeye na timu zaidi ya 6. Watajitoa kama vipi?
Ndio maana tumesema wasitafute sababu ya kutukimbia. Huku kwa Ghalib walipokwenda huko ni mbali sana. Ni mbali mno. Alafu mimi ndo niliwaambia tumefyatua mtego saa 9 usiku. Hii kodi imewauma sana vibaya mno.
Imewauma sana.
Yaani ile kodi ya saa 9 usiku kwamba tulifyatua mtego. Na waandishi muwe macho. Ukiona jiwe limerushwa gizani alafu ukasikia kelele nyingi, ujue jiwe limempata mtu. Wanafahamu 9 usiku nini tulifyatua. Na mimi kama walivyosema tulifyatua kweli kudadadeki. Sasa msikimbie. Yaani msikimbie. Tupigeni moja ya mwisho. Sisi na nyie Bunju.
Ali, unahisi labda kwa maneno ya wazee na
Rekebisha kwa sema vijana wa makamu hawajafika uzee wale, ni shida za timu zao ndo zinawazeesha.
sawa, unahisi kwa wale maneno ambayo yameweza kutolewa juzi na wanachama wa Simba Sports Club, wewe hawakutishi? Kwa sababu mpaka marefali wameweza kutishwa kuambiwa.
Ni maneno ya hovyo tu, maneno ya watu ambao wameshakata tamaa, maneno ya hovyo tu. Haya, tujue sasa malalamiko yao ni yapi? Malalamiko yao ni yule Pimpin ambaye nimesikia wanataka kumfuata bibi yake kijijini huko, waende wakafanyaje, sio Konakri. Malalamiko yao ni refa, malalamiko yao ni GSM, maana hadi mimi nimetajwa pia. Malalamiko yao ni mimi, malalamiko yao ni nani? Yaani tujue. Kwa sababu kama ni mechi goli hatukufunga sisi. Goli walifunga wao wenyewe. Sisi tulifunga goli siku ile. Walifunga wao wenyewe. Sasa shida inakuja wapi?
Wewe wafunge wenyewe, lawama tupewe sie. Jamani, inasui kweli?
Na wao kinachowauma kwa nini wewe unatabiri na anatokea? Mmoja akasema uchunguzi.
Sasa kwa sababu wamezungumza vizuri, nimemsikia yule kasema kwamba Ally Kamwe achunguze na vina. Mimi niwaambie ndugu zanguni, mimi ni muuaji ambaye huwezi kunitabiri, huwezi kunigundua kirahisi rahisi. Nina neno lingine nitakuja kuzungumza hivi karibuni. Wakae standby. Nilishawaambia kuhusu mechi tano, nikawaambia kuhusu dabi. Sasa na kauli yangu nitakuja kuizungumza hivi karibuni. Wakae standby. Kama uchunguzi wanataka kufanya waanze sasa, kwa sababu nitakuja kuzungumza hilo neno ambalo litakuja kuwatokea wao hivi karibuni. Maana mtu mmoja anasema huyu anashushushu humu ndani. Watafukuzana. Kuna mtu anampa siri humu ndani. Wewe ndio unanipa siri wewe. Washashtuka. Wewe ndio unanipa siri wewe.
Huyo huyo anaijenga.
Wewe unaangalia hii ndio wewe unanigia siri wewe. Bye, nashukuru sana, tutaeni Arusha ndugu zanguni.
Hujamalizia kwa kutuambia Chama leo kaeka kamba, lakini pia profesa
Nini? Ndugu yangu, mimi nimekwambia kuanza kuzungumza magoli ya leo dhidi ya JKT ni kuwaonea JKT Tanzania. Sisi magoli ya leo story shaisha, tunaendelea na masimango. Pale ambako beki alifunga ndo tunaanzia tena.
Kule uliona walivyofunga.
Sasa.